Wengi wametaja kama zilizala, wengine wakasema ni tetemeko na wengine wakasema ni kimbunga na tsunami ya aina yake iliyojiri katika mawanda ya kisiasa hapo jana, muungano kati ya UDA, Ford Kenya pamoja na ANC. Lakini baadhi ya maeneo katika nyanja za kisiasa wanasema hali iliyotokea ilikuwa ni ya kawaida, wala hata haikufikia nafasi na hadhi ya kimbunga. Tunaye mbunge wa Garissa mjini Aden Duale, mmoja kati ya viongozi waandamizi wa chama cha UDA, na atakuwa akitueleza mengi tu sana. Ndugu Duale, karibu sana na ni fahari kubwa kuwa nawe katika kigoda chako.
Asante.
Kwa nini huu muungano umeleta mtetemeko, umeleta mazungumzo makubwa sana? Nini cha ajabu?
Unajua, katika miaka 3 tangu handshake 2018 kulikuwa na njama ya kutenga naibu wa rais na wafuasi wake kando na kuanzisha vuguvugu na coalition ya kushinda uchaguzi wa mwaka huu. Na hayo yaliendeshwa na mandugu wawili, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa former Prime Minister. Na unajua mkutano ngapi rais aliita Oka, akaita Raila, akaita pamoja ili waungane. Lakini yale ambaye hawaja tambua ilikuwa ya kwamba muungano yote ya kisiasa lazima iwe na misingi na iwe inaangalia yale mambo iko katika hii nchi. Na wameshangaa sana. Na ukiniuliza mimi, tetemeko la ardhi ya jana kisiasa kilikuwa mbili. Moja ilikuwa ni makamu wa rais ama naibu wa rais na wafuasi wake wa UDA kuja katika kongamano la ANC. Na ya pili, na wengi hawataki kuangalia, ni ile hotuba
Kwa nini useme naibu rais kuja Bomas ilikuwa ni tetemeko? Kwa sababu
kwa sababu watu wengi sana hasa mahasimu wetu hawakujua kulikuwa na mazungumzo na majadiliano na kulikuwa na harufu ya muungano ya kati ya sisi na Mheshimiwa Musalia Mudavadi wa ANC na kiongozi wa Ford Kenya. Na nimalize ya pili,
Huoni kama huo ni usaliti wakati unakaa na wenzako na mnazungumza mambo ya Oka na kumbe huku na mazungumzo mengine?
na lakini hata Mheshimiwa Rais alifanya kikao nyingi za siri na viongozi hawa wawili na wengine wa Oka, ambaye mpaka sasa sisi hatujui ni yale yamewaambia. Sasa kwa vile kati hawa tuko na wawili, sasa tutapata nafasi ya kuambia Wakenya yale rais na kiongozi wa ODM walikuwa wanaambia. Lakini tetemeko ya pili na ya juu sana ni kwamba ile hotuba ambayo imetolewa na kiongozi wa ANC ilikuwa ni hotuba ambaye imetoka roho yake na iliangazia shida kubwa ambaye nchi yetu inakabidhi wakati huu, na serikali ijayo lazima iangalie ya kwamba aliongea juu ya madeni na akasema kila shilingi 100 tuna okota kama nchi revenue, shilingi 70 tunatumia kulipa deni. Akasema katika hiyo hiyo maneno ya kwamba imefika kiwango haijawahi kuwa katika Kenya, tunakopa kulipa mishahara. Ya pili akaongea juu ya vile sheria na katiba ya hii nchi inavyovunjwa na serikali na viongozi walio mamlakani, ya kwamba ukiangalia mahakama wanatoa idhini. Nikumalizie, bunge limetekwa nyara, haiko tena bunge ambaye inazungumza mambo ya wananchi.
Mzigo mkubwa wa Mheshimiwa Duale.
Criminal justice system.
Amezungumza mambo mengi, lakini pengine
Aliongea akaongea, wacha nikwambie, unajua lazima wengine wanatuambia hawakuwa na tetemeko, lakini mimi nataka niwaambie leo, tafadhali mchukue nafasi musome hotuba ya Ya ama wasikize hotuba ya Musalia Mudavadi.
na wasikize. Ya Musalia Mudavadi alizungumzia nukta muhimu na umeigusia hapa kwamba tatizo kubwa ambalo tunakabiliana nalo ni la kiuchumi, lakini kubwa zaidi ni suala la mzigo wa madeni humu nchini.
Kabisa
Serikali imekopa tangu mwaka 2013 na pengine hata kule nyuma. Wewe ukiwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, na baadhi ya hata ya ridhaa ya bunge kwa ajili ya serikali kukopa ilikuwa inapita chini ya uongozi wako, vipi sasa hivi unalaumu serikali hiyo?
kabisa kabisa. Wacha nikupatie historia. Kila nchi, hata Marekani wanakopa, lakini unakopa na nidhamu na unakopa na mipango. Kati ya 2017 muhula wa pili wa serikali ya Jubilee ambayo sisi wengi wafuasi wa makamu wa rais tumetengwa pamoja na yeye, serikali imekopa bila mpango. Na ukiangalia ripoti zote za bajeti za nchi tangu ambaye ilipita wakati nilikuwa majority leader, na hata ukitaka tunaweza kupatia nchi, tuliona hii shida na tukasema lazima serikali ibadilishe menendo na mipango ya kuomba, ya kwamba tusiombe zile mikopo kutoka China ambayo iko na interest ama riba ya 30%. Tuende tukaombe kama ya kawaida ya manchi nyingi, tuombe kutoka multilaterals, bilateral kama IMF, World Bank.
Kwa hiyo ukahisi kwamba ushauri wenu ulipuuzwa.
Ilipuuza na Wizara ya Fedha na serikali, hasa Rais Uhuru Kenyatta. Ndio unajua Rais Kibaki aliwacha, na mimi kama kiongozi wa mwanzilishi wa chama cha Jubilee ninachukua jukumu na nitasema hata nimekuwa katika hiyo shida iliyotokea Kenya, lakini unajua ukileta shida ni lazima pia uwe na ile ustaarabu useme hii shida isiendelee. So ile shida tuko naye katika nchi yetu ni shida ya kwenda kukopa bila nidhamu na kukopa kutoka China badala ya kukopa kutoka IMF, World Bank na bilaterals.
Tuachane na hayo na pengine turudi tu katika siasa.
Yes.
Kwa nini Musalia Mudavadi? Kwa nini si Kalonzo? Kwa nini mlimtongoza Musalia? Na kuna mtazamaji amesema hapa kwamba Weta amefuata mkondo tu, aliyetongozwa ni Musalia. Ni kweli?
Wetangula, Musalia na Kalonzo wametongozwa na watu wengi sana. Kwanza walitongozwa na watu wa Azimio, na si siri, Rais Uhuru Kenyatta usiku mchana, masaa za jioni amewakalisha hawa wanaume akiwaambia hawa lazima tumtenge William Ruto na chama cha UDA, lazima muunge mkono Raila Odinga. Lakini hakuwa anajua moja ya kwamba Kalonzo na Wetangula na Musalia wameishi katika ndoo moja ya miaka 10 na Raila Odinga, na wanamjua Raila Odinga sana kuliko William Ruto na Uhuru Kenyatta. So hawa walitia bidii sana kuwatongoza, lakini sisi pia hatukulala, tumewatongoza.
Nyinyi?
Lakini kati ya yetu na ya Mheshimiwa Rais na ya Mheshimiwa Raila ilikuwa yetu haikuwa na kiburi, haikuwa na nguvu.
Kwa hiyo
Yetu ilikuwa ni ile unatongoza ya kwamba tutongozane kwa maslahi na mapendo ya nchi.
unachosema ni kwamba katika huko kutongoza
So Mungu amekubali, na nafikiri ile kutongozana sisi
turudi nyuma kidogo. Kwa hiyo hapo katika huko kutongozana kisiasa, ina maana kwamba Kalonzo alikuwa anaonekana labda hatongozeki, pengine Gideon hatongozeki ama
hapana. Lakini kwanza nataka niseme hapa ya kwamba tumetongoza na tumeamua kushirikiana na Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Wetangula kwa sababu tuna sababu na tunajua uzito yao kisiasa, na hawakuja hawa ni kutusaidia kushinda.
Wetangula. Unachosema unachosema.
So nikikuja ya pili ule mwingine ambaye amebaki kwetu na hatuwezi kuchoka kutongoza. Unajua pengine yake itakuwa kesho ama kesho kutwa, bado tunatongoza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Siku ya Jumapili mimi nilikuwa Makueni na naibu wa rais, na tumewauliza wafuasi wa Wiper na wakaaji wa Ukambani, ya kwamba mnaonaje ndugu yetu Kalonzo Musyoka afanye kazi na sisi.
Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea.
Na nikiona uso za wakazi na wafuasi wa Wiper wamekubaliana na sisi.
Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea kwa sasa kati ya UDA na Wiper.
Unajua utayangojea mtetemeko, wewe ngojea mtetemeko wa ardhi nyingine.
Kunayo mazungumzo. Tudokeze, kuna kitu kinaendelea?
Wewe usijali, unajua hata hii ya jana tuliwaambia tu kutakuwa na tetemeko la ardhi.
Ehe. Kwa hiyo tutegemee mtetemeko mwingine.
So tetemeko zitakuwa nyingi. So ongejea nyingine.
Wacha tujiulize hili swali. Na watazamaji wengi wame
Na sisi kuungana na mheshimiwa, unajua kuna sasa shida ya watu wengine kwa sababu ya siasa ya kiburi, siasa ya kudharau watu. Walitongoza Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi ni mtu ana historia, ni national leader. Alikuwa waziri katika miaka akiwa 29 years. Alikuwa waziri wa fedha, alikuwa makamu wa rais, akakuwa makamu wa waziri mkuu. Mheshimiwa Wetangula amekuwa waziri, hasa waziri wa nje, na wako na wajumbe karibu 25 katika bunge la kitaifa baada ya Jubilee.
Mambo ya nje ni kweli. Tunajua sifa zote hizo ambazo umezungumza, na hata kuna zile
So lakini sasa kwa vile wameungana na sisi na tumefanya ndoo ya kisiasa, wale ambayo waliwatongoza kwa miaka 3 ambaye wameenda hasara, sasa wameanza kutukana hawa, hatukuona tetemeko.
Lakini hata nyinyi huko nyuma wakati bado mlikuwa mna mielekeo mingine ya kisiasa, mliwatukana hao hao ambao mnawasifu leo.
Hata Raila Odinga ametukana Uhuru Kenyatta mara ngapi? Uhuru Kenyatta ametukana.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa wanasiasa
Ukienda kwa YouTube utapata matusi Rais Uhuru Kenyatta amemfanyia Raila Odinga.
Sasa hapo kwenye matusi kidogo.
Na Raila Odinga, ngoja, Raila Odinga pia amemfanyia matusi, lakini zile matusi ni kwa sababu ile kuthaniana kisiasa ambaye kila mtu unajua hii mchezo wa kisiasa.
Hebu nikuulize Mheshimiwa Duale kidogo hapo katika siasa.
Yes.
Sasa mkikaa kwenye meza wewe na Musalia na yale maneno mazito ambayo uliyatamka, mnaambiana nini?
Yeah. No, lakini hata Musalia ametamka maneno mbaya kuhusu deputy president. Deputy president amefanya hiyo. Unajua yale yaliyopita kwa siasa huangalii. Yale ambaye iko sasa. Sasa leo.
Mnasema mla ni mla leo, mla jana.
Yes, leo unajua ukiona mtu anatumia wakati wake kuangalia historia, basi huyo mtu ni kama mtumwa. Wachana na historia. Tukianza kuongea historia ya Kenya, basi Kenya haitaendelea.
Kwa hiyo tuishi leo unaposema wewe.
Lazima uangalie mbele na uangalie hata ule ambaye mlikosana. Na katika siasa wewe unajua inasema there are no permanent enemies and no permanent friends.
Mudavadi analeta nini? No permanent friends. Permanent interest peke yake.
So people
Mudavadi analeta nini katika kapu la Hustler?
no, Mudavadi kwanza ni kiongozi ambaye anajulikana katika nchi nzima. Ni kiongozi tena anatoka jamii kubwa sana. Na ndio Mheshimiwa Raila Odinga alipata kura nyingi sana.
Kwa hiyo unaona kama ataleta kura za Western.
So kwanza number one, wacha nikwambie, wachana na wale ambaye wamesaidiwa na serikali na handshake kutengenezewa na kufadhiliwa vyama vya kisiasa. Ndio sisi kuna vyama hatuwezi kuungana naye. Unajua kutenga makamu wa rais na kutenga sisi, kulikuwa na njama katika hii nchi.
Unanipoteza kidogo, turudi kwa Musalia kidogo.
Angalia, nitarudi kwa Musalia, lakini kulikuwa na njama ya vyama kutengenezwa na kufadhiliwa na serikali katika eneo la Pwani, katika eneo la Magharibi, katika eneo la Mlima Kenya, katika eneo la Rift Valley, katika eneo la Northeastern na wafugaji. Ya pili, Musalia Mudavadi, kama wenzetu sasa leo kwa vile muungano na sisi wanamuona ni hana chochote cha kulete, pani mbona walimtongoza miaka 3?
Tutarudi hapo.
So Musalia Mudavadi kwanza ni kiongozi ambaye anajulikana, ni kiongozi ambaye ako na chama ambaye kinatambuliwa katika bunge la kitaifa. Ni kiongozi ambaye sisi sera yake, kwa sababu yeye anasema lazima tuangalie uchumi, na anasema uchumi bora, pesa mfukoni.
Na yenu inaendana. Tutakuja hapo manake kuna ufahamu tofauti inavyoonekana kwamba
Lakini wote tumekubaliana ni lazima
kuna mambo ambayo pengine tutayazungumzia.
lakini umeniuliza uchaguzi ujao utakuwa ni uchaguzi ambaye itahusu mambo ya uchumi
Wacha tuchukue mapumziko kwa sababu Tutakuja huko mheshimiwa, kwa sababu unaposema sera za ANC na za UDA zinakaribiana itakuwa ni kichekesho, kwa sababu tunakumbuka wakati ule Musalia Mudavadi akisema bottom up ni hivi kwamba huku ndiko chini na huko kwamba huko
za UDA. Hiyo ilikuwa ni utani. Hiyo ilikuwa utani. Hiyo ilikuwa ni utani.
Shikilia pumzi hiyo mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama KigodaChako ndani ya NTV. Tunazungumza naye mbunge wa Garissa mjini Aden Duale, mengi zaidi kuhusiana na muungano wa jana wa UDA pamoja na ANC na Ford Kenya, pamoja na maswali mengine mengi ya kitaifa. Tunapata mapumziko mafupi, wewe usiende mbali.
Subscribe to Classic Bouquet on aerial decoder for 899 shillings or Smart Bouquet on satellite for only 999 shillings, or you can watch on the Star Times On app. Star Times, home of the Africa Cup of Nations 2021.
How powerful is the healing power of Vaseline? We applied Vaseline jelly to one leaf, the other we left alone. After just a few days, the difference is visible. Nothing locks in moisture better to keep skin restored. That's the healing power of Vaseline.
Pepsodent Herbal contains fluoride and calcium that help prevent cavities and strengthen your teeth. Get a 65-gram pack at only 59 Kenya shillings in a duka near you. Natural herbal formula for strong teeth and gums.
You know why Fanta goes really great with snacks? Because just like Fanta, snacking is colorful. Snacking isn't formal, which means no knives and forks. You don't even need to book a table for snacking. In fact, you don't need a table at all. Snacking is comfy and playful. Snacking is a tasty treat. And that's why snacking is colorful. Snack with Fanta.
Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. This back to school, get discounts and gifts with Dettol soap at the supermarket and online.
Naitwa Mahat Sheikh alias Murathe wa Garissa. Mimi nataka kuuliza hivi Mheshimiwa Duale, wazee wa desturi ya Garissa walikuwa wakimkabidhi awanie hizo kiti cha ubunge ya Garissa. Kwa nini leo wakati wazee walisema ama walichukua mtu mwingine, Mheshimiwa Duale amebadilisha maoni, amebadilisha msimamo ya kusupport wazee? Kwa nini sahii anakataa?
Mimi naitwa Hassan Gele. Swali ningependa kuuliza Mheshimiwa Aden Duale ni wengi wakazi wa Garissa wanajiuliza siasa ya mwaka wa 2022 Mheshimiwa bado hajabainisha ni kiti kipi anataka kuwania.
Bila shaka mtazamaji, maswali ni hayo mengi sana, na kuna mengine hapa ambayo ni ya kwenye mitandao ya kijamii. Katika mtandao wetu wa Facebook kuna baadhi ya maswali kama tunaweza kuyapata maswali yenyewe. Aha, kuna huyu hapa Maalim Abdi ambaye anasema what will change this time round for Northeastern region if he finds himself in government again? Wamekuwa na same problem year in year out. Nyingine kuna huyu hapa Ramadhan Abdallah Savonge anasema asalamu alaikum, kabla ya naibu rais kuingia debeni asimame hadharani aweke wazi Waislamu ni wa Kenya na wengi ni binadamu, pana visa vya dhulma kila mara ndugu zetu wanavipitia, ilhali tuna serikali. Hivi nafasi yake Duale na hadhi aliyonayo, mbona awe kimya? Na mwisho kabisa tuna huyu Abdullahi Hassan anasema muulize Mheshimiwa Duale, when did the man who he was accusing of gobbling cemetery land cleansed to join UDA? Second question, when did the ANC and Ford Kenya cease to be tribal parties for them to join UDA? Swali zuri hilo. Na mwisho kabisa huyu Shavroiland anasema huu mwaka Aden Duale atapigania nafasi gani kwenye uchaguzi mkuu ujao? Je, watakubali matokeo endapo Ruto atashindwa? Tuanze na Garissa.
Wacha nianze na Garissa. Mimi kwanza nimetoka miji ya Garissa na nimechaguliwa na makabila zote na dini zote. Na mimi tangu 2007 sijawahi kupendekezwa na wazee. Na mimi nikiwa sijawahi kuwa mtu ya negotiation democracy.
Hakuja kuwa na negotiated democracy.
Na mimi nikikaa katika bunge Mimi huongea kwa niaba ya jamii ya Wasomali, jamii ya Waislamu, wa Kenya kwa jumla. Sasa itakuwa ni mbaya kwangu mchana katika bunge niongee kuhusu jamii ya Wasomali kila clan na Waislamu, alafu pale Garissa niende nitafute kwa clan kadogo chini huko chini. Sijawahi kufanya. Mimi sifanye siasa ya ukabila. Ya pili, mimi natafuta kiti yangu ya ubunge ya Garissa Township, na ninafurahi sana ya kwamba watu wa Garissa Township, zamani ikiitwa Dujis, wamenichagua mara tatu kwa vyama tatu, ODM, URP, Jubilee.
Unatafuta kiti gani? Aha. Aha.
Na najua hakika wakati huu pia watanichagua kwa chama cha UDA, na ni kwa sababu ya sera zangu za maendeleo.
Aha.
Nikirudi katika ile kulikuwa na nikiwa serikali hii ile miaka 5 nilikuwa katika hii serikali ya Jubilee, miaka 7.5.
Ndio. Ndio.
Wengi wanajua kama ni barabara zilifanyika kaunti ya Garissa, karibu katika constituency yangu karibu kilomita 50, kilo Garissa Modogashe, kila kaunti ya Northeastern, kama ni stima, kama ni mashule, nafikiri maendeleo zilifika, lakini tangu nimetoka, na wengi walipata kazi kubwa katika serikali, lakini tangu mimi nilitoka hakukuwa na hata appointment moja kutoka hii serikali. Nafikiri ya kwanza tulipata ya ndugu yangu na classmate yangu wa university Maalim kwa regional coordinator Rift Valley. Lakini kuna kitu ambaye ndugu yangu Muislamu mwingine ameraise. Serikali zote, hasa ikiwa hii serikali na hasa miaka 3 tuliyopita, hata imeshinda sasa. Zamani ilikuwa ni Waislamu. Waislamu wanakufa kiholela, wanauawa, disappearance. Na tumeongea bunge, nilipeleka na hoja ambayo nilipeleka bunge na nikafuatilia na petition ambayo imezaa matunda ni kwa wale wa Kenya karibu 17,000 ambaye fingerprints zao ziliingia katika refugee database. Mimi nataka kushukuru serikali na Wizara ya Interior. Last week walipata vipande ID card yao. Na ukiniona mimi tuko na wajumbe zaidi ya 30 katika mkoa wa Kaskazini Mashariki. Mbona ni mimi pekee kila jioni na kila asubuhi niko katika bunge? Lakini Wakenya sasa hata sasa si Waislamu. Wakenya imefika na ni aibu kubwa sana. Wakenya wote, kila dini, kila tabaka wanapotea kiholela, wanauawa. Sasa hivi ulionyesha ya kwamba DCI officer ambaye wa Isiolo amepatikana maiti yake huko, na ni aibu kubwa sana, na serikali haiongei.
Ndio.
It is very very sad. Na nafikiri ndio tunasema na hata sijui, kwa sababu serikali imekula kiapo ya kulinda maisha na mali ya wananchi, na najua na kuna shida zingine nyingi zinatokea, biashara zinafungwa.
Unahisi kwa nini unadhani serikali iko kimya na mali ya wananchi?
Ndio nakwambia serikali ijayo ya muungano ya UDA, ANC na Ford Kenya na wengine ambayo wanakuja, tunawatongoza wengi kama Kalonzo Musyoka akikubali na sisi lakini hatuwezi kukaribisha zile vyama vya ukabila, zile vyama vya eneo, regional, ethnic na village.
Nani hao wanakuja? Kuna huyu ambaye aliuliza kwa sababu hapo nyuma kidogo Mheshimiwa Naibu Rais alikuwa akizungumza akisema hivyo vyama vidogo vidogo vya kikabila, vya kieneo, imekuwa kwaje leo ANC na Ford Kenya?
Unajua no. No, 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 ANC, by the way, ANC si chama ya kabila. Kuna mjumbe wa Matuga ni kutoka ANC.
Gavana wa zamani wa Lamu alikuwa pia ANC.
Yes, mjumbe utapata wajumbe hata nominated MPs wa Ford Kenya. So hii ni vyama haziko kila chama apart from UDA, kila chama base yake ni ya region yake. ODM iko. Lakini sisi ukiangalia UDA 140 MPs ya National Assembly na karibu 20 wa Senate. Ukiangalia katika kaunti 44 tuko na wajumbe. Hiyo inakuonyesha kwamba chama cha UDA ambayo ilianzishwa mwaka jana Disemba, mwaka juzi Disemba, miaka miezi 8, ni chama pekee ya ambaye ni ya kitaifa.
Ya kitaifa. Kuna wale ambao bila shaka wanabisha hilo.
No, hawabishi.
Labda tujue tumalize maana tuna muda kidogo ambao umebakia.
No, wanabisha kwa sababu, lakini wewe pia utafanya uchunguzi yako.
Pengine wakazi wa Mlima Kenya ambao naibu rais amekuwa akiwakaribia zaidi tangu alipoanza kutangaza azma yake kuwania urais, wanahisi Nafasi yao imetishiwa na ujio wa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula.
Hapana, hiyo ni ile propaganda ya wale ambaye ni wapinzani wa chama cha UDA katika mlimani, na watashangaa,
Sasa basi
watapata mtetemeko wa ardhi mwingine wakiongojea hiyo ya kwamba nafasi yao itaenda.
mwingine Musalia Mudavadi mnampa nini?
Sisi Musalia Mudavadi, unajua ndoo imeanza na hii ndoo mpaka ikue, na muungano ya vyama katika nchi yetu, no, muungano ya vyama katika nchi yetu ni lazima iwe mkataba ambaye itapelekwa kwa registrar wa vyama.
Mnampa running mate? Musalia mnampa cheo gani ndani ya kugombea kule?
Wewe na watu ambao wananisikiza waongojee siku hiyo, lakini sisi tumeungana na Mheshimiwa Musalia.
Kuna uwezekano wa kuona tiketi ya naibu rais na Musalia?
Wacha nikwambie wewe, wewe ngojea tukifanya hiyo mkataba na tukipeleka kisheria kwa Registrar of Political Parties, ndio utaona yale ziko ndani.
Kuna uwezekano huo? Maana tunamaliza tufunge.
Lakini ya mwisho, sisi tumeungana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula sababu moja, kwa sababu tuko na sera moja na lazima tuko na formula ambaye itatufanya tushike na tushinde uchaguzi ujao. Na ndio tunataka tushinde uchaguzi ujao kwa milioni 2 ya kura, kwa sababu wale ambaye tunashindana nao ni watu ambaye wako na historia, hawakubali ushindi.
Hapo hapo tumalize kauli ya mwisho.
Na kuna mtu ametuuliza,
Mkishindwa.
sisi tukishindwa tutaenda Serena na tutakubali kushindwa, lakini tunataka wenzetu ambaye wako na siasa ya fujo na nini na kukataa uchaguzi, pia hawa tukiwashinda, na tunataka kiongozi wa ODM akuje kinagaubaga aseme nikishindwa mimi nitaenda nyumbani, kwa sababu tunajua tutawashinda.
Asante. Asante. Asante sana mpenzi mtazamaji, tungependa kuendelea lakini muda haunasi. Tumekuwa tukizungumza kwa zaidi ya dakika 30 na mbunge wa Garissa mjini Aden Duale, pamoja naye vile vile ni kiongozi mwandamizi katika chama cha UDA. Ameelezea mengi, kuna mengi ambayo tungependa kuzungumzia kuhusiana na rufaa ya BBI, matokeo yatatangazwa au hukumu itatolewa hivi karibuni, wao wamejipanga vipi. Katika mijadala mingine tutakuwa tukizungumzia hayo. Mimi ni Salim Swaleh na mshukuru Mheshimiwa Duale, asante sana kwa kufika na kufanikisha KigodaChako.
Asante sana, nashukuru kuja NTV.
Asante. Mtazamaji, nakutakia usiku mwema. Kutoka kwangu kwa heri.